Naam, mtazamaji, karibu tukufahamishe yale ambayo yanazidi kujiri, na hivi sasa mwenzangu Brian Furaha ameingia studioni. Brian, karibu sana.
Asante sana.
Ni asubuhi nyingine, mambo mengi yanafanyika, eh?
Mengi sana. A lot is happening in the country now. Hatuwezi sema it's good. It's not good at all.
Bad news.
It's very bad news. And I know the conversation, I just talked to a friend before nikuja hapa, and the conversation saizi imekuwa the flames and everything. And my condolences, first of all, to everyone who's been affected. But then, very actually happy kuya nyinyi walimu. And so this conversation ipo kwa being a student myself back in the past and now, mnaona mkihandleaje like this conversation, how do you think it will be handled past here?
Asante.
Like, of course, this has happened, the students will have to come back to school. How do you think it's possible, even for you as a teacher, how will you handle a situation where these students are clearly traumatized na wamerudi hapa? Do you think it's possible for these kids to heal?
So asante sana ndugu yangu Brian, na kwa swali lako vile ambavyo unauliza ni kwamba kwa mtazamo wangu kama mwalimu ambaye anafunza darasani, at some point pia mimi nimewahi pitia tatizo kama hili. Kuna mahali nilikuwa nafunza na asubuhi tukaamka na bweni, kulikuwa na moto pale kwenye bweni. Jambo la kwanza ni kwamba jamii inafaa kuelewa ni kwamba mzazi wa kwanza wa mwanafunzi ni mwalimu, kwa sababu we are the immediate people na wale wanafunzi. Kwa hivyo jambo la kwanza linakuja pale ni shock na trauma, na hasa ukiangalia mfano wa leo ni kwamba tumepoteza maisha na sio mwanafunzi mmoja tu, bali ni wanafunzi wengi sana. Kwa hivyo it takes a lot, sio, it is not a one day thing. Tumeona video na picha pale jinsi ambavyo wazazi wanashindwa hata kustahimili zile hisia zao. Their emotions cannot be kept put. Unaona, na ni wazee kabisa, ni akina baba. Sasa jiulize kama akina baba wanalia namna ile, wanajaribu kuzuiwa ndugu yangu Tom, lakini inakuwa ni vigumu, sembuse akina mama. Kwa hivyo it is something which I know it will take a very long time to settle the students and also the teachers and also the institution at large. And tulikuwa tunazungumza na kaka Tom hapa tukasema kwamba inakuwa pia ni kinai kubwa, kwa sababu wajua ile shule ya Utumishi Girls tumeambiwa na waziri ya kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi ambao wanasoma pale ni wanafunzi ama ni watoto wa the forces, wale ambao tunadhamiria na tunajua kwamba wanalinda ule usalama wa nchi. Kwa hivyo hata wao wenyewe kwa mtazamo wangu unapoangalia, hata wao kuna ile trauma, kwa sababu wewe ambao unapaswa kulinda wajua usalama wa taifa, ya kwamba hapa kwako hapa nyumbani kumekuwa na hilo tatizo. Hata nilikuwa naongea na ndugu yangu Tom, what about hizi shule ambazo unapata hata bweni, hata standards bado ziko pale chini. Kwa hivyo it will take a lot of time, na ni vizuri kwamba sasa mashirika yote yaje pamoja kusaidia wanafunzi na hata familia na hata walimu. Tukianzia na kanisa zinafaa kuingia pale, serikali tayari tushaona imeshafika pale. Kwa hivyo it will take time. Na yetu ni kwamba tutazidi kuomba kwa sababu sisi ni taifa lenye kuamini uwezo wa Mwenyezi Mungu, ili zile familia wapate kupona ule uponyaji wa haraka.
And I think it's only fair, nikiuliza, nimeuliza about the students, but pia walimu pia they're going through the same thing.
Yeah, sure. Yeah, sure.
So as a teacher, unadhani, let's hypothetically speaking, you're in that situation, unaonaje, how would you handle such a thing for maybe if you were in such a place, utaingiaje pia class wewe mwenye, maybe you got to see the bodies as they were completely burnt, how would you handle that situation?
Yeah, sure. Of course as a teacher, my brother, and also as a parent, kwa sababu kumbuka asilimia kubwa ya walimu bado ni wazazi.
Ni wazazi bado.
It is very traumatizing. Kwa sababu mwalimu pia ni binadamu. Kwa hivyo kama ningekuwa katika ile nafsi, kwa sababu I've been there before, lazima sasa uvae ile njunga ya kuonyesha kwamba hapa nje you're very strong, hata kama pale ndani. Unajua sisi wanaume hapa nje tunaweza kuonyesha mambo yako sawa, lakini wakati tumejifungia peke yetu pale sasa ndio hisia zinajitokeza. Kwa hivyo kama mwalimu I have to be strong, na ningependa pia kuambia walimu wa Utumishi Girls ya kwamba they now have to be strong, because wakijiweka nafasi yao na wazazi, the parents are in a very worse situation than them. Kwa hivyo they must take the leadership role ya kuhakikisha kwamba wamecompose wale watoto, wale wanafunzi, kwa kuwaeleza ya kwamba haya sio mambo mageni. They can even give previous examples kuambia kwamba sio tu sisi, haya ni baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakitendeka. Kwa hivyo ni vyema pia wapatie mifano kuonyesha kwamba sio wao tu, kwa sababu at some point watoto wanaweza jiuliza, ai, kwani sisi tulikosea wapi? Let them understand that this is a disaster.
It can happen to anyone, na waelezewe vizuri. Asante.
Asante Salim kwa swala kama hilo. Nikushirikishe pia Mwalimu Tom.
Naam, naam.
Tukizungumzia swala hili kwa sasa ni swala nyeti, na tunapozungumzia swala hili tutaona picha zikisambaa mitandaoni sana, na tukumbuke kwamba wale ni watoto wachanga tu
Naam.
Naam, naam.
ambao wanajaribu kutafuta maisha yao kupitia elimu. Labda wewe kama mtaalamu wa elimu na umekuwepo kwa muda katika kuangazia masuala kama haya, tufanyeje?
Naam.
Serikali yenyewe imesema kwamba Wakenya wasiingie mitandaoni kuchukua picha za watoto na kuzirusha mitandaoni. Kuna wazazi ambao wako kwenye ile hali ya sintofahamu. Tuliona mzazi mmoja pale amezua fujo kweli kweli, anataka kujua mtoto wake yuko wapi. Tufanyeje?
Natumai nilivyosema ni kwamba kadri taifa linapopiga hatua,
Ndio.
Naam.
teknolojia pia inakomaa.
Naam.
Miaka ya 80 usingalipata watu wakiwa na rununu mikononi. Sasa hivi hata watoto ambao labda hawana maarifa wala ujumbe kuhusu athari ambayo itasababishwa na labda kusambaza picha hizi, wako katika yale mazingira ya shuleni.
Naam.
Na labda hata tukifanya namna gani inakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo ni uhamasisho tu kwa kutumia mwanzo nilivyotaja vyombo vya habari vinafanya kazi kubwa sana,
Ndio.
Naam.
TV47, kuweza kutaja mambo kama haya, kueleza hata wale watoto wale niseme umma ambayo inatumia nyenzo za kidijitali kuweza kushika video na picha katika mazingira ambayo wanafunzi wameweza kuangamia.
Ndio.
Tutawashauri kwamba suala hili huwa linatonesha vidonda hasa wale wanajamaa ama wanajamii na familia nzima ambazo zimeweza kufiwa na kukumbwa na mikasa kama hii.
Ndio.
Kwa hivyo tutazidi tu kusisitiza licha ya wingi wa nyenzo hizi za kidijitali, tuweze kushauri umma kwamba mambo yote nilivyosema yanatendeka kulingana na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anapanga.
Naam.
Na mara nyingi tutazungumza mengi tukasahau nafasi ya Mwenyezi Mungu katika jamii. Na ninampongeza ndugu yangu anaposema kwamba huu ni wakati ambapo maombi na kushirikisha viongozi wa dini tunastahili kupatia nafasi ya kwanza. Tukifanya hivyo basi kila mmoja anaamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Wale viongozi wa dini wakija pale wajaribu kuwazungumzia wale wazazi, wanafunzi, washikadau mbalimbali na hata viongozi, basi tutapata kukubali na kuridhia haraka kwamba masuala haya huyo yanatendeka kulingana na jinsi ambavyo Mungu amepanga.
Amepanga.
Na zaidi ya yote nitasema kwamba nyenzo za kidijitali ni mjadala ambao pia unastahili kuchukua kani katika safu tofauti, kwamba sasa hivi simu, rununu na kila kitu ambacho kinatumika vinatumiwa vibaya katika taifa letu.
Ndio.
Na labda sasa tunastahili pia kuanza kufikiria kuhusu sera, mazingira kama haya ambapo mikasa kama ni shuleni, tunastahili kuwa na sheria ambazo zinadhibiti na labda kusimamisha watu wasije wakaingia kwenye mazingira kama haya na nyenzo kama hizi, kwa sababu zinatonesha vidonda.
Ndio.
Na labda ni safari ambayo itaanza kutoka sasa hivi tukisonga mbele, kwa sababu sasa hivi tukisema kwamba tuweze kuzuia, basi kuzuia kwetu ni kuweza kushauri kwamba tujiepushe na mambo kama haya, na ndiyo njia ambayo tunaweza kuwasaidia wenzetu ambao wamefiwa.
Naam.
Naam.
Asante sana Brian.
I think either 1 or 2 weeks ago, we had a conversation, we had news here in regards to students na walimu needing to take care of each other, not just physically but emotionally, nini, because again, the school environment is very tough to these kids, be it masomo, stress za nyumbani, nini, nini.
Yeah, sure.
And we don't know the cause of what exactly led to this, but a big percentage of what's happened in the past ni mwanafunzi mwingine ametoka na shule, nini. And are there any steps you are taking individually in your respective institutions to make sure that your students are well taken care of, that so that to avoid situation kama hizi yenye tunaface hizi?
Natumai mwanzo nilitaja kwamba mikasa ya moto si suala ambalo ni geni katika himaya yetu ya jamii.
Naam.
Mikasa ya moto imekuwa hapo na tumekuwa tukifuata sheria ambazo tumepewa na Wizara ya Elimu kuweza kuzingatia katika shule zetu. Na nilivyosema, nitasisitiza kwamba usalama wetu unaanza na sisi walezi ambao tunapatikana kule shuleni, sisi walimu. Natumai kwamba kuna baadhi ya masomo ambao tunafundisha wanafunzi kuhusu mbinu na jinsi ambavyo wanaweza kukabiliana na visa kama hivi vinapotendeka. Na kukabiliana huku kunategemea nyenzo ama vifaa ambavyo vinastahili kuwa katika shule zetu ili Onyesha moja kwa moja wanafunzi kwamba ukisema hiki ni kizima moto, unastahili kuwaonyesha na kuwafundisha jinsi ambavyo kifaa hiki kinavyotumika.
Ndio.
Kwa hivyo ninajaribu kupatia alama mfumo wa CBE ambao umejaribu kuchopeka masuala kama haya ya usalama wa wanafunzi katika shule zetu. Lakini alivyosema ndugu yangu mwanzo ni kwamba hakuna pesa za kutosha kuweza labda kupata nyenzo hizi na kuweza kufanya mahamasisho haya kwa wanafunzi wetu. Hebu jiulize, mwalimu ambaye hajafundishwa katika chuo kikuu kuhusu mbinu za kukabiliana na moto atatumia mbinu gani kuanza kuwafundisha wanafunzi kule shuleni? Kwa hivyo ni swala ambalo vyuo vyetu ambao vinafundisha walimu vinastahili kuanza kuhusisha mafunzo kwa walimu, ndipo wakiwa kule shuleni wapate maarifa ya kuwafundisha watoto ambao ni wachanga.
Ndio.
Zaidi ya hapo, mimi najaribu kufikiria kwamba mikasa hii katika shule zetu, kadri tunavyojikaza kuzuia, tuna changamoto nyingi sana tu. Ikiwa labda mtoto ambaye tunamzungumzia, tusizungumzie tu shule za bweni, moto unaweza kutendeka hata shule za kutwa. Mtoto alilala njaa, mtoto hana kitabu, mtoto hana sare, itakuwaje vigumu yule mtoto kupata hata shimo kuingia mule ndani? Kwa hivyo suala kuu ambalo tunazungumzia hapa ni gharama ya maisha na ule udhamini wa fedha ambazo zinatolewa na serikali ili kuweza kupata nyenzo na labda kuweka shule zetu katika mazingira ambayo tunaweza kuzuia vitu kama hivi. Ukipata kuna fedha shuleni, walimu wakuu watakuwa na nguvu za kuweza kuboresha kama nyaya zimeharibika, ukarabati wa hapa na pale.
Karabati.
Sasa ndipo tunaweza kuzuia mikasa kama hii. Kwa hivyo nitasema kwamba walimu wana kibarua. Muhimu ni kuweza kutanguliza Mungu na kuweza kujaribu kusukuma Wizara ya Elimu na kujaribu kwa sababu najua suala hili sasa hivi tunapozungumza hapa, ule msongo wa mawazo ambao umewashika watoto sasa hivi ni mkubwa sana. Na watoto huwa hawasahau. Ukiangalia Abraham Maslow, ile hierarchy of needs ambao tunazungumzia katika saikolojia, kuna masuala kama haya anazungumzia masuala ya usalama na aliyazungumzia kitambo, watu wanafundishwa katika vyuo vikuu. Kwa hivyo mimi mwanzo nitasema kwamba swala ambalo tunastahili kuzungumzia zaidi ni kudhibiti saikolojia ya watoto kuweza kusahau mkasa kama huu, hasa wale ambao walikuwa katika shule ya wasichana ya utumishi. Tujaribu kuweka mikakati ya ushauri na saa katika shule zetu. Shule zetu nyingi, mwalimu atakubaliana kwamba hatuna hata vitengo vya ushauri na saa katika shule zetu za kuweza kuwashauri watoto wanapopitia hali kama hizi. Kwa sasa nitakomea hapo na labda
Naam, asante sana. Brian, umeuliza swali nzuri sana.
Naam.
Mwalimu anadadavua kweli kweli. Mwalimu, nikushirikishe kwa hili tunapozungumzia mikasa kama hii, kwa sababu anasema ajali ni ajali na ajali hutokea wakati wowote.
Naam. Naam, naam, naam.
Nakumbuka mwaka 2024 shule ile ya kibinafsi ya Hillside Endarasha walikuwa wanasema ni shule ya kibinafsi na tunangoja bado ripoti ya chanzo cha moto huu, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia masuala akisema kwamba uchunguzi unaendelea, uchunguzi umeanzishwa, lakini hatupati ile ripoti rasmi kwamba hiki ndicho kilisababisha moto huo.
Unaendelea. Naam.
Hivi sasa tunazungumzia Utumishi Girls Academy katika mji wa Gilgil na ni shule ya umma. Sasa mambo yanaanza kuzungumziwa sasa kuwili, na mara nyingi kuna ule mvutano kwamba kuna binafsi na kuna serikali.
Na kuna serikali, naam.
Tuangazie swala hili kivipi, mitazamo yetu iwe kivipi, kwa sababu shule ni shule na lazima mtoto aende asome shule.
Shule ni shule.
Ndio.
Naam, asante sana kaka Onsare kwa sababu umeleta mtazamo ambao ulizua mjadala mkubwa sana, kwa sababu baada ya kile kisa cha Endarasha kulikuwa na ule mtazamo wa wazazi kutoanza kuwa na ile imani dhabiti kwa shule za kibinafsi ya kwamba hazizingatii zile sheria ambazo zimewekwa na wizara. Lakini pakubwa zaidi nishikanishe na kile ambacho Brian aliuliza kidogo kwamba sisi kama walimu ni nini ambacho labda tunafanya kwa mfano kuangazia swala kama hili ili kwa pakubwa ama padogo maswala kama haya tupate kuyadhibiti mapema.
Ndio.
Kaka Onsare, ukiangalia kwa sababu sisi ni walimu na ukiangalia utafiti unapofanywa na ile mikasa ambayo imesababishwa na wanafunzi, ni vigumu sana upate mwanafunzi wa form 1 wakati huo wa huo mfumo ama form 2 akiwa yeye ndiye mwanzilishi wa labda kusababisha mkasa kama huu.
Wengi ama idadi kubwa ama asilimia kubwa unapata ni wanafunzi ambao wako kidato cha tatu, lakini sana sana asilimia kubwa ni wanafunzi ambao wako kidato cha nne.
Ndio.
Kumbuka wanafunzi ambao wako kidato cha nne wako na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. One, hawa ni watoto ambao wamefika sasa ile peak ya adolescence. Number two, hawa ni watoto ambao wako na ule msongo wa mawazo, hasa ile pressure ya mtihani na mambo kama hayo. Kwa hivyo ningependa nimjibu tu directly ya kwamba kwa mfano kama shule yetu Kaharu, tumeanza mfumo wa kuhakikisha kwamba tumedevelop families, kwa sababu vile kaka Tom amesema lazima tuangazie ile emotional support ya wanafunzi. Kwa hivyo tumechukua wanafunzi tukagawa wanafunzi 10 10, kila mwalimu amepewa. Kwa hivyo kila juma tunakutana kwa saa moja na tunapata kuzungumza, sio mambo tu ya pale shuleni, lakini hata mambo ya nje ya shule. Kwa hivyo tupate kudhibiti zile hisia za wale wanafunzi. Kwa hivyo ni jambo pia natumahi baadhi ya shule tunafaa kuanza kuangazia ili tupate kufika wale wanafunzi karibu, tupate kuwaelewa. Je, apart from just being in school, je, kuna maswala ambayo labda nje ya shule ambayo labda yanasababisha wao kuwa na tabia kama hizo? Kwa hivyo kaka Onsare, vile ambavyo nasema ni ukweli kabisa ya kwamba mkasa ni mkasa, unaweza kutokea kwa shule za umma, unaweza kutokea kwa shule za kibinafsi. Yote 9 10 ni kwamba kuna ule mwongozo ama mwelekezo ambao umetolewa na Wizara ya Elimu, hasa kuangazia jinsi ambavyo tunapaswa kujipanga kwenye shule zetu. Kwa hivyo wacha huo mwelekeo ufuatwe, na utafuatwa ndio, hakuna tatizo.
Ndio.
Lakini sasa huu mwelekeo utafuatwa namna gani? Na ile gharama ya kununua hivyo vifaa ambavyo vinastahili, hizo hela hazipo.
Ndio.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo hilo ndilo swali tunajiuliza.
Shukran sana mwalimu kwa kauli hiyo Brian.
Naam.
Tumeongelea wazazi, I mean walimu, watoto, now to the parents, especially in a situation like this.
Naam. Naam.
As a teacher, maybe unaweza ongea to the parents out there, tell them, because many won't understand, but I believe you're a parent, and maybe what is it that they can do, or how is it that they can talk to their children to make sure that maybe to convince them that they can come back. Najua this has happened, this is what happens in life, tragedies come and go, you just have to find a way forward. Maybe as a parent you can speak to other parents out there.
Ninashukuru ni kwamba tunaridhia kwamba pia sisi ni wazazi na watoto wetu wako katika shule mbalimbali.
Naam.
Ndio.
Mimi nitasema tu kwamba changamoto kawaida huwa zinatendeka,
Ndio.
Naam.
na tusije tu tukajikita katika moto. Watoto wakiwa shuleni, tulivyosema, wanagubikwa na kuzungukwa na mambo mengi, lakini kama mzazi ni kuweza kuwashajihisha kwanza wale ambao wamefiwa. Najua njia ya marahaba ni ya kila mtu, kifo ni njia ya kila mmoja wetu, na zaidi ya yote ni kuweza kuwatilia dua, tuwaombee, na zaidi ya yote niweze kuwashauri kwamba watoto hawa sasa wanapofika, kawaida wanapokumbwa na mikasa kama hii, wakija kule nyumbani, wanahitaji mazingira tofauti, mazingira matulivu, na wakati mwingine kujaribu kuwatendea matukio ambayo yatawafanya wasahau.
Ndio. Tuko safarini kwa kifupi. Ndio.
Labda unaweza kupata wazazi tena wale watoto wametoka shuleni, wanaanza kuwasukuma kwamba wasome kule nyumbani, vitabu vingi tena itaongeza misongo ya mawazo.
Naam.
Kwa hivyo watoto hao wakifika shule nyumbani wanaweza kushirikisha wale washauri na saa katika mazingira ya nyumbani, na vile vile kushirikisha wale viongozi wa dini na labda kushiriki na watoto katika madhehebu mbalimbali ya kimaombi.
Naam, shukran sana Mwalimu Tom.
Nashukuru.
Mwalimu Suleiman, kauli yako ya mwisho sekunde 30.
Naam. So kauli yangu ya mwisho kwanza, vile ndugu yangu amesema, kwa wazazi tungependa mwanzo kuwaombea Mwenyezi Mungu awapatie moyo wa kustahimili, na hasa wale wazazi ambao wamepoteza watoto wao. Lakini vile vile ningependa kusema kwa sekunde 20 ya kwamba pia tukumbuke walimu kwenye taifa letu, kwa sababu kuna ripoti ilitolewa juzi na ikasema kwamba 90% ya walimu they live from hand to mouth. 90% of teachers in this country cannot invest, cannot sustain themselves. Wana live from huu mshahara ukiingia na huu mwingine. Kwa hivyo kama taifa tuzidi pia kuendelea kuombea walimu, na sisi kama tume na pia kama kamati ambayo inatetea maslahi ya walimu tutazidi kuendelea kuzungumza matatizo ambayo ni yanakumba walimu. Mwisho kabisa ni kuhusu walimu wa junior school.
Pia tumeona ripoti ya kusema kwamba hili swala la autonomy ya junior school ni kama linataka kuzamia sehemu ambayo haifai, lakini sisi kama KUPPET na mimi kama kiongozi ambaye nimechaguliwa na walimu, ningependa kuwaambia walimu wote wa junior school katika taifa hili letu that all is not lost. Bado tunasema kwamba autonomy inahitajika katika shule zetu za junior school ili mambo yawe sawa. Na mwisho kabisa, ndugu yangu, nikimalizia ni kuhusu masuala ya afya. Tuliambiwa kwamba masuala ya capping yametolewa katika taifa hili, lakini kuna baadhi ya hospitali ambazo bado wameweka capping ya shilingi 4,000. Kwa hivyo masuala ya matibabu yakizidi, inabidi mwalimu aende out of pocket. Kwa hivyo tunaambia walimu wote katika taifa hili letu masuala ya capping yalitolewa. Kwa hivyo ukiombwa hata shilingi moja katika hospitali yoyote, tafadhali contact your KUPPET leaders, kwa hivyo ili tupate kusuluhisha. Asante sana kwa nafasi.
Shukran sana. Mtazamaji, tumekuwa na wageni studioni kuzungumzia masuala haya ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine, wakati ambapo ni swala la huzuni ambalo limetokea katika kaunti ya Nakuru, haswa eneo la Gilgil. Tumekuwa naye Mwalimu Salim Suleiman ambaye ni mwenyekiti wa KUPPET Murang'a na pia ni mwalimu darasani.
Asante.
Pia tumekuwa naye Mwalimu Tom Nyambeka, ni mwalimu na pia ni mwandishi mahiri wa vitabu ambavyo hivi sasa tunazungumzia CBE kuanzia gredi ya kwanza hadi 10 hadi 9.
9. Naam.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunahitimisha. Na kwetu wananiita Joash Onsare na mwenzangu, bila shaka taarifa utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 na mwenzetu mwenzangu ambaye ni Wakio Mzenge.
Brian Furaha.
Endelea kuwa nasi.